Rais Joe Biden siku ya Alhamisi alisema hukumu ya miaka 9 iliyotolewa kwa nyota wa WNBA Brittney Griner na mahakama ya Urusi kwa ulanguzi wa dawa za kulevya haikubaliki. Biden alisema Urusi inamshikilia Brittney kimakosa na hilo halikubaliki, na anatoa wito kwa Urusi kumwachilia mara moja ili awe huru na ndugu, marafiki na wachezaji wenzake. Aliendelea kwa kusema utawala wake utaendelea kufanya kazi bila kuchoka na kutafuta kila njia inayowezekana kuwaleta Brittney na Paul Whelan nyumbani salama iwezekanavyo. Mahakama ya Urusi ilisema kwamba Griner alitenda uhalifu huo kwa makusudi na kumhukumu kifungo cha miaka 9 jela na faini ya rubles milioni 1 ambayo ni takribani dola 16,400. Griner alikamatwa akiwa na chini ya gramu 1 ya mafuta ya bangi kwenye mzigo wake akiwa uwanja wa ndege wa kimataifa Moscow mnamo Februari 17. Hata hivyo, Griner alikiri kosa hilo kwa kusema ni kosa la kweli kwa sababu ya kufunga haraka mjadala huo ambao yeye alihisi ni uonevu. Maafisa wa Marekani wanasema Griner ameshikiliwa kimakosa na wametoa wito wa kuachiliwa kwake, huku hofu ikiongezeka kwamba anatumiwa kama kibaraka wa kisiasa, huku kukiwa na mvutano unaoongezeka kati ya Kremlin na utawala wa Biden baada ya vita vya Urusi dhidi ya Ukraine.